Jinsia katika kaunti ya Kitui vinazidi kuongezeka, wanawake wakiwa ndio waathiriwa zaidi. Visa hivi ni pamoja na kunajisiwa kwa wasichana na wanawake kuuliwa kinyama na mabwana zao. Wakizungumza katika mkutano ulioongozwa na kamishna wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto, washikadau walizungumzia suluhisho na njia mwafaka za kupunguza visa hivyo katika kaunti hiyo. Aidha, Kipchumba ametoa onyo kali kwa wahalifu akisema kuwa watakamatwa na kuzuiliwa.
Hapa Kitui County tunaona kama hizi kesi zinaendelea zikiongezeka. Tumepata habari nyingi juzi, wiki iliyopita, watoto wamenajisiwa na watu walio karibu na wao katika familia kama relatives. Zingine wamenajisiwa na watu wenye wako kwa authorities fulani, na kuna wengine hata wamecommit murder. Tumepata kisa cha mtu alikata bibi yake shingo na akakimbia na kichwa.
We take appropriate action. And we are not going to leave no stone unturned to make sure we nail the perpetrators. The victims of gender-based violence should get medical services. Secondly, they should not be stigmatized in the community. They should be well protected, well received and taken care of and counseling. But for the perpetrators, they belong to jail and they are not supposed to be spared.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kilifi imeanza